20,000. Manake mwananchi wa kawaida ana uwezo ku afford gharama hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanaoishi nje ya mji, mtu akisikia posta basi anajua gharama za bei kule ni kubwa sana. Kumbe katika duka letu hili la Relaxo ni kwamba bei zake ni za kawaida sana. Na mimi nikushukuru na nikupongeze sana. Niwaombe wale ndugu zetu ambao watakaobahatika kupata ajira hapa, basi uadilifu ni jambo kubwa sana. Uadilifu ndo kila kitu. Lakini vile vile nikuombe, maduka yako mengi kuna customer care. Yaani unapokwenda pale kuna ukarimu, unakaribishwa. Basi na hapa vile vile niombe kwamba wale wale utakao train kule, basi na hapa waendelee sana.
To be a part of this official inauguration of the third exclusive business outlet for Relaxo. I congratulate Best Brand team, especially Mr. Khalid and Mr. Mayor on this event, and thank you being a part of it, and thank you inviting me for this wonderful occasion. From the company side, Relaxo has been in the manufacturing business for almost 45 years, and with Tanzania, our association has been more than a decade. We have been providing our basic flip-flop under Relaxo name, and then we have beachwear, Bahamas, we have flight semi-formal range of footwear.
Mwelekeo inshallah ni baadaye wajenge kiwanda hapa, kwamba badala ya kuletewa tu kutoka India pawe na kiwanda hapa. Nia na madhumuni hayo. Mazungumzo tumeyafanya na tumekubaliana initially kwamba kutakuwepo na kiwanda baadaye. Sasa hivi wanalisoma soko na kuangalia kiwanda hicho kitakuwa cha aina gani. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah tufungue kusudi vijana wetu wapate kazi. Nitamkaribisha.
Na nyinyi waandishi wa habari, tutegemee hizi habari ziende mbali zaidi, kwamba kuna Mtanzania mwenzetu anategemea kuanzisha kiwanda cha viatu vizalishwe hapa, nategemea watu wengi sana watapata ajira. Lakini kingine kikubwa, mimi sio rafiki, mimi ni familia. Na nilianza kutumia neno Mwarabu wa Dubai kwa sababu nilijua kabisa kuna Waarabu huko mbele watakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi Mr. Khalid ni moja ya familia, mimi ni mtoto wake katika watoto mle ndani ndani na mimi nimo. Kwa hiyo leo tunakutana hapa kwa jambo jema kabisa. Mr. Kapoor katoka India kwa sababu hii mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam akaacha mambo yake yote, ana vikao karibuni vyote, ana jimbo lake la Vingunguti linamsubiri japo anachinja mbuzi kule. Tutaungana kule. Kwa hiyo tunajumuika hapa kwa sababu ya mambo haya makubwa. Kuna maduka matatu. Hili ni Morogoro na Samora, kuna duka liko Nkrumah na Mlimani City. Hayo ni maduka yetu, lakini target ni maduka 20. Ulisema 10, ni 20 mpaka ifikapo 2025, maduka 20.
Ambayo inapigwa hapa, tumemsikia Bwana Khalid akisema kwamba lengo ni kufungua maduka 20. Hili ni duka la tatu. Duka la tatu litaajiri watu takriban 10. Kila ajira moja italeta manufaa katika sekta mbalimbali. Mwajiriwa hapa atapanda daladala, ina maana sekta ya usafiri inanufaika, ataenda kununua kitu Kariakoo, ina maana wakulima wananufaika. Na kutokea kwa shughuli kama hii, maana yake ni kuwa mazingira ya biashara ni mazuri, na nitoe pongezi nyingi sana kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuvutia wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje na kuweza kufungua uwekezaji kama huu, na kama nilivyosema unaleta ajira. Kwa hiyo maduka 20 unaweza kupiga hesabu kama kila duka litakuwa na watu 10, ni ajira ngapi zitapatikana, na mazingira mazuri ndio yamevutia hali hii kuwepo hapa.